Mimi ni Mchungaji John Kimbute, mkurugenzi wa huduma za vijana kwa kanda ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, kwa kifupi ni TC. Niko hapa kuwatia moyo viongozi wa vijana kwa kanda zetu za Tanzania, hasa kanda hii ya kaskazini, Union ya Kaskazini, ambayo tunaendesha huduma mbalimbali za vijana, hasa kwa kozi mbili ambazo ni za muhimu sana kwa idara ya huduma za vijana. Kozi ya kiongozi mkuu ambayo tumezoea kuita Master Guide, pamoja na kozi ya kiongozi mwandamizi ambayo tumeita SYL au Senior Youth Leader. Kumekuwa na mkanganyiko kwa baadhi ya viongozi wanaochukua kozi hizi, lakini napenda kuelezea tu kwa dakika hizi chache umuhimu wa kozi hizi. Kwanza, wale wanaochukua kozi ya kiongozi mkuu au Master Guide ni wale ambao wanaandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na vijana wadogo kanisani. Tunapozungumza vijana wadogo kanisani, ni wale vijana wa wavumbuzi au adventurers pamoja na pathfinders, wale wa miaka 4 kwenda 9 kama wavumbuzi na miaka 10 kwenda 15 kama watafuta njia. Kwa hiyo wale wanaochukua kozi ya Master Guide wanaandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na rika la vijana wa namna hiyo, kuwasaidia wazazi na kanisa kwa ajili ya malezi ya vijana hao. Kwa hiyo kozi zao, kozi ya msingi na zingine zote zinakuwa zinawapatia uwezo wa kushughulika na vijana hao wa umri mdogo. Wale wanaochukua kiongozi mwandamizi, nayo ni kozi ya uongozi. Lakini kozi hii sasa inatofautiana na hii ya Master Guide kwa sababu hawa wa Senior Youth Leader au SYL wao wanashughulika na mabalozi na vijana wakubwa, na wao kozi yao ya msingi ni zile semina 10 ambazo wanazifanya kuelewa vijana wa namna wanavyokuwa, changamoto zao, kuelewa mambo ya kanisa na namna ya kupanga mipango. Semina kwa mfano ile ya namba 10, kuelewa habari ya mitandao inavyoweza kutumika kwa ufanisi zaidi na changamoto mbalimbali ambavyo vijana wanapata kwenye zile topics mbalimbali ambazo wanajadili na vijana, kisha wanaona kwamba changamoto ni nini, mahusiano yao binafsi ya serikali na kanisa, wao kwa wao, masuala ya ndoa na yote hayo ambayo yanahusiana na changamoto walizonazo vijana wa miaka 16 kwenda 21 kama mabalozi na wale wa 22 kwenda 30 hadi 35 kama vijana wakubwa ambao wanaitwa young adults. Kwa hiyo hakuna sababu ya mkanganyiko, wala wale wa senior youth leader wasione kama wao ni wakubwa wa Master Guide. Sasa wengine wanapochukua Master Guide na sasa wengine wanachukua SYL, wanasema sisi wa Master Guide tunamaliza tu mapema, kozi yetu hii sio nzito. Inakuwa sio nzito kwa sababu kuna mada zinazoingiliana zinafanywa kwa Master Guide na mada hizo hizo zinafanywa kwa Senior Youth Leader. Ndio maana miongozo inasema hizi wanaweza wakafanya pamoja, au kama amekwisha kufanya basi anafanya refresher course ili aweze kuelewa nini kinachofanyika, maana zote zinahusiana na mambo yanayohusiana na uongozi wa kanisa. Na wale wa Senior Youth Leader wao wanashughulika sana na swala la kuwawezesha hawa vijana mabalozi na vijana wakubwa kwa ajili ya kulitumikia kanisa ili waweze kufanya, na kama ni mabalozi wanatakiwa ingalau waweze kuwafundisha zile moduli zao, mojawapo hasa moduli namba 4 inayoshughulika na uongozi na nini. Kwa hiyo mtu anapochukua SYL asione kana kwamba yeye ni mkubwa kuliko Master Guide, na bado anaweza akachukua kiongozi mwandamizi bila kuchukua Master Guide, na haina shida, kwa sababu yeye amejitangaza tu kwamba atashughulika na vijana wakubwa, yani mabalozi na wale young adults. Kwa namna hiyo, nipende sasa kuwatia moyo wale wa Rift Valley, wa North East Tanzania Conference wanapoendelea na kozi hizi. Sehemu kubwa ya kozi hizi inatakiwa ifanyike kanisani. Makanisa yajipange, maana mazoezi yao mengi Yanafanyikia kanisani, mafundisho makuu, masuala ya kufanya mikutano ya hadhara, kuzungumza na vijana, kuhubiri, kufundisha mafundisho makuu na ile misingi ya imani. Kwa namna hiyo ni kozi inayofanyikia kanisani na kumalizikia kanisani. Kiongozi wa conference au field anashughulika tu kuthibitisha kwamba kweli huyu kijana sasa analielewa kanisa, anaelewa changamoto za vijana na yuko tayari kuwasaidia vijana. Kwa hiyo ninawatia moyo kwamba muendelee na muendelee kuandikisha na wengine, na ingekuwa vizuri zaidi hata wazee wa kanisa na wanaoshughulika na viongozi wa kanisa wangechukua kozi hizi za Master Guide na SYL ili waweze kulisaidia kanisa. Maana tunaposema sehemu kubwa ya washiriki wetu ni vijana, basi huwezi kuwahudumia kama hujui changamoto zao na namna ya kuwasaidia katika maisha yao ya kutembea pamoja na Yesu. Mungu aweze kuwabariki na muendelee hivyo, na tunatazamia kanisa litakuwa na viongozi vizuri. Lakini ushauri wangu wa mwisho unaotoa, ukimaliza kozi hizi na umefikia mahafali, sio mwisho, ndipo sasa unaanza tuone uhai wa kanisa kwa kanisa mahalia, kwa mitaa na kwa kanda na kwa field na conference kwa ujumla. Usibakie tu kwamba umemaliza, umevaa, umependeza, umepigwa picha. Kesi kubwa sio picha na hayo mavazi. Kesi kubwa ni kile ulichochukua akilini mwako wewe binafsi na kulisaidia kanisa na vijana ili kumpokea Mwokozi wao na kuokolewa. Mungu napate kuwabariki.